Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Habari ya siku hii njema sana kwako. Hongera sana kwa kupata nafasi nyingine ya kwenda kupata maisha mapya kabisa. Hii ni nafasi nyingine ya wewe kuweka mipaka ya alama katika dunia hii. Hakika hii ni nafasi ya kipekee sana. Hakikisha unatumia vyema kabisa. Ikipita ndiyo hivyo, imepita, haitojirudia tena. Hivi uliwahi kuwaza kuwa kuna mambo unapoamka asubuhi ni ngumu sana kutowahi kuyafanya? Lakini ninakupa tahadhari, pale unapotaka kuamka au ukiamka tu, tafadhali mambo haya usiyafanye kabisa, kwani huenda siku za mbeleni kukawa na athari kubwa sana juu ya mambo haya. Je, ni wangapi mnaweza mkaungana nami? Hivi huwa ukiamka asubuhi, kitu chako cha kwanza ni kipi kukifanya? Je, unaangalia simu yako ipo wapi? Unasali? Unafanya mazoezi? Au huwa unafanya kitu gani? Naomba sana unijibu kwenye komenti hapo chini. Kwanza kabla ya yote, naomba sana usubscribe chaneli yetu, ulike, comment na kushare. Na kama ukuangalia video za nyuma, basi ni vizuri sana ukawa umeziangalia zote ili kuweza kupata maarifa ya vitu tofauti tofauti. Mimi naitwa Ngalima. Instagram mnanipata kwa kuandika I am Ngalima. Leo ninahitaji sana nikufunze kuwa kuna baadhi ya mambo pale tu unapoamka usijaribu kuyafanya. Na hii ni kwa baadhi ya watu wengi sana huwa wanafanya kosa hili kubwa, huenda kwa kutokujua au kwa kujua. Tupo katika zama ambazo karibia kila unayekutana naye ana simu, tena simu janja, yani smartphone. Uwepo wa simu hizi umefanya watu wengi sana wanapoamka asubuhi, kitu kikubwa wanachokiwaza hapa huwa ni kuwasiliana na watu tofauti tofauti. Hivyo unakuta kwamba mtu analala na simu kitandani kabisa, na akiamka asubuhi na mapema zaidi, kitu cha kwanza kukifanya huwa ni kuchukua simu yake ili aanze kuperuzi na kufanya mawasiliano na baadhi ya watu mbalimbali. Je, wewe ni mmojawapo? Tena kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii, kwa mfano WhatsApp, Facebook, Instagram na kadhalika, basi mtu akiamka tu asubuhi anataka kujua kiundani zaidi ni kitu kipi kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii. Anataka ajue ile picha yake aliyoiweka kwenye mtandao inaendeleaje na watu wangapi wameipenda. Yaani kama vile amefanya uwekezaji mkubwa kwenye mitandao hiyo. Hivyo asipoifuatilia kwa umakini atapoteza kiwango kikubwa cha uwekezaji wake. Ni swala mtambuka sana. Kibaya zaidi ni pale mtu anapokuwa amepitiwa na usingizi jana yake huku akiwa anachati. Basi akiamka mtu huyu ataikimbilie chapchap na kuichukua simu yake ili ajue wale watu aliokuwa anachati nao ule usiku nao walimjibu kitu gani. Na hakika inasikitika sana kama wewe ni mmojawapo. Hiki ni kitu kibaya sana ndugu yangu cha kupoteza muda wako. Hakikisha unatumia muda vizuri pale unapoamka asubuhi. Rafiki yangu, mambo haya ni bora sana ukawa unayasikia kwa wengine, lakini sio wewe unayenisikiliza hapo uwe unayafanya. Hivyo unapoamka asubuhi ni kitu chako cha kwanza kabisa kukifanya. Haipaswi kuwa kushika simu yako ya mkononi, wala sio kuingia katika mitandao ya kijamii, na kuhakikisha kwamba kama utaianza siku yako kwa kuingia katika mitandao hii, basi nina hakika utapoteza sana muda wako siku nzima. Ubovu wa mitandao hii, ukishaona tu kitu kimoja, basi wao wanakuletea na kukulimbikizia vitu vingine na kukwambia kwamba hiki nacho kinakufaa sana na hujakiona. Hivyo basi kwa akili yako chenyewe utataka ukione.
Kama ni kideo utataka uangalie, ukimaliza kuangalia utajulishwa tena kwa taarifa mulua kwamba kuna sehemu nyingine ya mtandao mwingine, kuna kitu kingine kizuri zaidi ya hicho. Hivyo unaweza ukaamka saa 11 ya asubuhi na ukajikuta unafika hadi saa 1 za asubuhi hujafanya kitu chochote. Mara umeingia Instagram, umeingia Facebook, umemjibu mtu wa WhatsApp na kuperuzi mitandaoni. Huu ni bonge la upotezaji rafiki yangu. Na kama unanisikiliza muda huu, tafadhali sana, inahitaji tubadilike. Yaani ni aibu kubwa sana kwa mtu mzima kama wewe mwenye kumiliki simu hiyo. Simu hiyo umeinunua mwenyewe na unapoteza masaa mawili mtandaoni ukiwa haufanyi jambo lolote la maana. Unafuatilia umbea tu, yaani mara mtu fulani kafanya hivi, yule kanunua gari jipya, je, la kwako lipo wapi? Au ndio wewe unayefuatilia zaidi mitandao ya kijamii? Tafadhali sana usifanye jambo hilo. Hivyo unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kufanya kisiwe kushika simu yako na kuingia mtandaoni. Kuna mambo mengine muhimu sana ya kufanya ambayo unapaswa kuyafanya kila unapoamka asubuhi. Mambo haya huenda ukiamka asubuhi unaenda kuoga maji, au unaweza ukasoma vitabu, bila kusahau kwenda kufanya baadhi ya mazoezi, vile vile kusafisha mazingira yako yanayokuzunguka. Sio mbaya ukianza na haya. Na pale unapomaliza mambo haya ukashika simu, usiende katika mitandao ya kijamii. Tafadhali sana chukua simu yako, soma kitu chanya kinachoweza kuwa ni kitabu au makala chanya, au kusikiliza vitu vya msingi zaidi vitakavyoweza kukuongezea ujuzi au manufaa ya kielimu. Kiufupi ni kwamba muda wako wa asubuhi siku zote usitumie katika kuingia katika mtandao wote wa kijamii. Kama wewe hauna jambo la msingi la kufanya, basi tumia muda wako kwa kufanya kazi zitakazokuingizia kipato. Unaweza kuwa na mradi mdogo wa kuku ambao unausimamia unapoamka asubuhi kabla ya kwenda katika ajira yako. Ukiona unapoteza muda mwingi sana katika mitandao ya kijamii, tena subiri nikupe taarifa, basi ujue kwamba haujapangilia vizuri ratiba yako. Hebu jifikirie tena, unaamka asubuhi, unachati. I say, jicheke sana, kwani unakosea kwa kufanya makosa haya. Basi mimi naomba niseme asante sana, ni balaa zito sana unajiandalia katika kujenga maisha yako kama utaendekeza simu yako pale unapoamka asubuhi. Si jambo jema kabisa. Ninakushauri usifanye, usifanye. Tukutane kwenye meza mafanikio siku zijazo. Mimi naitwa Ngalima. Instagram unanipata kwa kuandika I am Ngalima. Kama unahisi kuna rafiki yako cha kuchapa usingizi na akiamka asubuhi yeye kitu cha kwanza kushika ni simu yake, basi mpe ujumbe huu hapo chini kwenye alama ya kushare. Mpe taarifa kwamba anahitajika kuona kitu kama hiki, naye huenda akabadilika sana. Shukran, tukutane siku nyingine katika muda mwingine pale Mungu atakapotupenda. Bye bye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.